Mshukiwa aliyehusishwa na dhuluma dhidi ya mfanyakazi wake wa nyumbani katika eneo la Kiambu amekamatwa. Mshukiwa huyo amekamatwa huku mwathiriwa Shanny Atieno aliyeruka kutoka ghorofa ya nne ya nyumba ya mwajiri wake akiendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa Nairobi.
Ni kisa ambacho kimewaacha wengi vinywa wazi baada ya yaya kwa jina Shanny Melza Atieno kujirusha kutoka ghorofa ya nne ya jengo hili huko Kiambu. Mshukiwa katika kesi hii ambaye ni mwajiri wake amekamatwa. Lavenda Akinyi Ojilo anahojiwa kubaini kilichosababisha kuanguka kwa Shanny kutoka chumbani mwake. Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, mwathiriwa anaendelea kupokea matibabu.
At the time she reported to us, she appeared psychologically traumatized. For the lower limbs, she had multiple lacerations, including tendons that were cut and open wounds. For the spine, we already have preliminary investigations that have been done, including the CT scan, which showed some level of injury.
Aidha, madaktari wanaendelea na uchunguzi kubaini iwapo Shanny anahitaji matibabu zaidi.
Saying we need to do the MRIs to just know how further the injury extends to and whether it actually requires that we do further surgery.
Juhudi zetu za kuzungumza na wakili wa mshukiwa hazikufua dafu. Mshukiwa anadai kuwa mzozo wa kinyumbani ndio ulisababisha yaya huyo kujirusha kutoka jengo wanamoishi. Huku Shanny Atieno akiendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa Nairobi. Majasusi watakuwa wanangojea sampuli ambazo wameweza kuziwasilisha katika maabara ya kitaifa kuweza kutambua iwapo mwiko na kisu ambacho kiliweza kupatikana na damu katika chumba cha mshukiwa zinaambatana au la. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.